Vikundi vya wanawake na walemavu na vijana. Kwanza kuna jambo moja huwa tunakosea, tunawapa watu fedha lakini hatujawapa elimu. Ni muhimu sana kuwapa elimu, financial literacy, kwamba hii fedha tunakupa ni mkopo na unapaswa kurudisha ili wengine baadaye waweze kukopeshwa. Ukiacha kumpa elimu, anaweza kwenda kuitumia kwenye eneo lingine ambalo sio lile lilokusudiwa. Huku kidogo bara ni afadhali, kule kwetu pwani ni shida. Ukilikopesha mwingine anaanza kufikiria kwenda kuongeza mke wa pili au watatu, haijaenda kwenye malengo yaliyokusudiwa. Mimi naamini madiwani ni jeshi lisiloshindwa, halijawahi kushindwa. Madiwani oye! Kwa hiyo mkurugenzi, ukifanya nao kazi kwa karibu, wazee hawa watakusaidia sana sana sana. Lakini pia nakala ya utekelezaji wa masuala hayo ya hao wanadaiwa vikundi vinavyodaiwa yawe yanawasilishwa kila mwezi kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya rejea na ufuatiliaji.
Ya mapato ya ndani kwa asilimia 171, kwamba tunatakiwa tunaelekea kukusanya mpaka asilimia 200 sasa. Yaani tulichopanga kile tunakusanya zaidi ya mara mbili. Ni udhibiti tuliouongeza hasa kwa wakusanyaji. Hapo nyuma tumekuta taarifa hapa, kulikuwa natokea mwezi mmoja watumishi hawajapeleka fedha benki mpaka milioni 60 kwa mwezi, hadi milioni 60 kwa mwezi. Lakini mimi niwaambie waandishi wa habari hapa, taarifa tulizopata mwezi Aprili tulikuwa na mtu ambaye hajapeleka fedha, yani wale ambao walikuwa hawajapeleka fedha ilikuwa laki 4 na 20. Fikiria kutoka shilingi milioni 60 kwa mwezi mpaka kufika laki 4 na 20 kwa mwezi. Huo ni udhibiti mkubwa uliofanyika katika kudhibiti mapato na wakusanyaji wa vyanzo vya mapato katika wilaya yetu. Na kilichofanyika ni kuchukua hatua tu za kisheria. Mwaka jana walifungwa watumishi 12 ambao walikuwa na kesi mbalimbali za mapato. 12 wamefungwa, wamepoteza kazi, na mwisho wa siku mahakama imeamuru watakapomaliza vifungo vyao watapaswa kurejesha zile fedha ambazo walikuwa wanadaiwa. Kwa moja ya siri kubwa ya kuongezeka kwa mapato hapa ni kudhibiti mianya ya hao watumishi ambao sio waaminifu. Kwa nitoe wito kwa watendaji waliopo saizi kwenye maeneo yetu kukusanya mapato, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na watu wengine wote wanaohusika na mapato, waachane kabisa na habari ya kuhujumu mapato ya halmashauri. Na jambo ambalo tunalifanya sisi, asilimia zao zile za motisha tunawalipa. Ninapozungumza hapa tumewalipa motisha mpaka mwezi Mei, mpaka mwezi Mei, kwa sababu nilipofika mimi hapa nilikuta karibu miezi 6 hawajalipwa posho zao. Kwa wale walikuwa wanaingia tamaa na vishawishi kana kwamba halmashauri ilikuwa pengine tulikuwa tuwalipi mapato yao kama motisha, ambayo tunasema ni asilimia 5 ya kile alichokusanya. Sasa kutoka miezi 6 saa hizi nazungumza habari ya mwezi Mei, mwezi uliopita tumewalipa asilimia 5 zao. Kwa mimi natoa wito kwamba kwa halmashauri ngazi ya wilaya hatutakuwa kikwazo kwao. Wakusanye, tutawapa motisha yao kama kawaida kila mwezi, lakini na wao waendelee kuwa waaminifu kukusanya mapato na kupeleka benki. Kinyume chake tutachukua hatua kali ikiwemo kuwapeleka mahakamani, na mwisho wa siku watafungwa na watalazimika kulipa kile ambacho wanadaiwa baada ya kumaliza vifungo vyao.